Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kawaida, afaaye kushukuriwa kwa yote. Tukiwa kwenye kikao, katika vikao vyetu vyema tulivyoviahidi baada ya kongamano letu la jana, kuwa tutakuwa na vikao vya kielimu. Lengo ni kunasihiana na kuelekezana kwenye mambo muhimu yanayohusu mujtamai wetu au katika safari ya maisha yetu. Nimechukua nafasi hii kwa ufunguzi rasmi wa hiki kikao chetu chema, na biidhnillahi alkarim mutapokea maalumati kutoka kwa mashekhe wetu tofauti tofauti inshallah. Lakini ni muhimu sana, ni muhimu sana ukiwa na kalamu yako na karatasi yako, pengine hasa katika kila litakalosemwa kwa kila shekhe atakayechukua nafasi yake, utapata jambo ambalo la kuhusu ama la muhusu, ambao pengine walitafutia utatuzi na wenye kutatua mashakili ya mujtama kwa upande wa sharia si watu wengine, ni mashekhe wa sharia. Sasa huwa ni muhimu sana ukienda katika kikao chochote cha mashekhe uwe na kalamu na karatasi, uandike suala ambalo linakukera au ulikuwa ukilitafutia nafasi taliuliza vipi. Leo kuna mashekhe tofauti tofauti, ulitupe swali lako litapata majibu biidhnillahi alkarim. Mimi naanza kwa ufunguzi wa hiki kikao, na sitakuwa na muda mrefu insha Allah taala. Niguse guse tu kidogo katika yanayohusiana na almuamalat. Tukisema almuamalat, miamala kwa pande nyingi sana, kwa sababu huu ni mlango mrefu, mlango mpana, kwa sababu muamala huingia katika kila upande. Kwenye kazi kwatakikana muamala, muamala gani? Kwenye tangamano kwatakikana muamala, muamala gani? Mume na mke kwatakikana muamala, ni muamala gani? Lakini pengine tutagusa tu hii mada nikijua ya kuwa wiki inayofuata kutakuwa na kongamano sehemu, na mimi ni mmoja katika nilioalikwa. Sasa nitahisabu mambo muhimu haya, nitayaunganisha kwenye kikao cha kina mama. Nafikiri hata wahusika wako kwenye kongamano hili la leo watatuambia, ili tupate kuwaalikia zaidi hapa. Waislamu watukufu, ili wewe utangamane na mwenzako kwa uzuri, ili uwe na muamala mzuri wewe na ndugu yako, rafiki yako, jirani yako, kuna mambo tu fulani nataka tuyahesabu, mtu achunge nayo, ayachunge. Haya yapendeza, haya hayapendezi, ili kuvutana kwanza, mimi nijue yapi unayapenda niyafanye au nikufanyie, na yapi huyapendi nsikufanyie. Mambo mawili haya huleta sana kuelewana, kila mtu kumwelewa mwenzake. Hili mwenzangu halipendi simfanyie, hili mwenzangu alipenda tamfanyia. Yapi? Nitaanza kwa haya mambo: qadhaya yuhibbuha nnas wa qadhaya yakrahunahu, mambo ambayo watu wanayapenda kufanyiwa na mambo ambayo watu wanayachukia.
Sema kadhia mbili hizi ya mambo wanaoyapenda watu na mambo ambao watu wanayachukia. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, ma anta muhaddithu alqaumi hadithan la tablughuhu uquluhum illa kana fitnatan li ba'dihim. Asema hukuwa wewe ni mwenye kuhadithia watu hadithi, hukuwa ni mwenye kuzungumzia watu maneno, lugha ya ukaribu wa kufahamu. Yale maneno ambayo unawazungumzia watu hazifikii akili zao, ukawazungumzia watu maneno ambao kiwango cha akili zao hayachukuani na yale maneno, illa kana fitnatan li ba'dihim, isipokuwa huwa ni fitina kwa baadhi yao. Ina maana gani neno hili la Abdullah ibn Mas'ud? Neno hili la maanisha kwamba mzungumzie mtu kwa kiasi cha akili yake, mzungumzie mtu kwa kiasi cha akili yake, kwa sababu kuna watu kwa viwango vya chini vya akili zao waweza ukamzungumzia maneno yakawa mazito na yeye katika kuelewa, ikawa ni fitina. Sasa angalia katika hili neno, ukimpima mtu na ukamzungumzia maneno ambayo ni kiasi na yeye, tayari umemvuta kwenye kukuelewa na haiwi ngumu kwake kukukurubia. Kwa nini? Sema fulani nikimkurubia kwa mazungumzo atazungumza kwa kiasi cha akili yangu na humfahamu anayoyanena. Ni mlango huo unaoingiana katika muamala mzuri. Na ni kweli leo ni mara ngapi katika kuzungumza wenye kusikiliza, ukazungumza akafahamu unavyozungumza, ama ukazungumza akafahamu litakiwalo katika lile lililozungumzwa, au ukazungumza akafahamu atakavyo yeye yani ulivyozungumza, ama ukazungumza akaeleza kinyume na ulivyozungumza. Sasa umeona, ndipo tukaambiwa ukimzungumzia mtu mzungumzie kwa kiasi cha akili yake, tamvuta, kwa sababu mwenye asema umeelewa alilolisema, tasema nimemuelewa. Abdullah ibn Mas'ud akasema hivyo. Sasa hebu tuangalie qadhaya yuhibbuha nnas, mambo ambayo watu wanayapenda, kisha tutajitia katika mizani sisi wenyewe, tumo ama hatumo. Ikiwa kuna mambo watu wanayapenda, basi utajibidiisha kufanya wanaoyapenda watu ili uwavute. Siku nyingine ukitaka kuambia lolote, wako tayari kuja kukusikiliza. Moja, annasu yuhibbuna man yudhhiru alihtimama bihim, watu humpenda yule ambaye anadhihirisha bidii na hamu kwao. Wewe ukiwa na hamu na mwenzako, ukiwa na hamu hata na watoto wako, ukiwa na hamu na bibi yako, ukiwa na hamu na mujtamai wako, ule mujtamai utakupenda kwa kule kuwa wamekusoma kwamba huyu anatujali. Moja hilo analolipenda watu. Katika hilo la kuvuta watu kwenye kuamiliana kwa uzuri na kutangamana kwa uzuri, mtu hupenda kumpenda mtu ambaye anjali na kumshughulikia. Moja. Mbili, annasu yuhibbuna alladhi yastami'u ila hadithihim, watu humpenda yule ambaye husikiliza maneno yao. Mathalan, muna maneno mwataka kumwambia fulani, kumwelezea fulani, akawa na hamu naja kuwasikiliza. Sasa bila shaka hilo hupendeza kwa watu. Fulani ukumuita kwa jambo hana madharau, ala mauid, huja kukusikiliza. Sasa mfano mashehe zetu, angalia Walivyotaka mama zetu tuwaalike mashekhe, mashekhe hawakudharau chap chap. Sasa ni mfano hufanya watu wawe na mapenzi, wakitaka jambo kwa mtu, mtu akawa huja kuwasikiliza. Hii ni kadhia katika inaovutia mapenzi ya watu. Tatu, annasu yuhibbuna albu'da anil jadal, watu wapenda mtu kuwa mbali na mijadala. Mijadala ile isiyokuwa na maana. Iko mijadala ya maana, ukajadili jambo ambalo wataka ufafanuzi katika dini, lakini mjadala tu usiokuwa na maana, hauna kusi hauna kaskazi, ukawa wajadili tu, mafumu, hakuna maana. Sasa mwenye kuwa mbali na mijadala ya kisampuli hiyo, watu humpenda. Manake ukisema jambo la sawa, mtu uko tayari kuliandama, hana mambo. Jambo la sawa akawa na kujadili jadala jadala mpaka atakapokuamua angalifanya lile la sawa, lakini akawa tayari ashateta mijadala mingi. Mfano, jamani, twataka usaidizi wa jambo fulani, pengine ukawa una hamu, nitanyosha mkono wangu nisaidie, lakini mpaka utakapotoa kile utakachokisaidia huwa umeuliza masuala zaidi ya 120. Mijadala ya kisampuli sampuli, ni vipi, tafanywa nini, mbona hivi, mbona. Na wallahi katika roho yake uko usafi ya kwamba kuwatatoa, lakini ni tabia mpaka kwanza mfanyeje, mjadili mjadili mjadili, iko tabia hiyo. Sasa tatu, watu humpenda mwenye kuwa mbali na mijadala ya kisampuli hiyo. Nne, annasu yuhibbuna man yuqaddiruhum wa yahtarimuhum, watu huwapenda wale ambao wanawaheshimu. Kila mtu ukampa heshima yake. Wewe ukipata heshima kwa mtu utampenda alokuheshimu, lakini asokuheshimu bila shaka itakuwa kinyume na haya. Tano, annasu yuhibbuna man yaftahu lahumul majal litahqiqi dhawatihim, watu huwapenda wale ambao huwafungulia wao na kuwapa nafasi kuhakikisha yale wanaoyataka katika mambo ambao yanawahusu. Wewe ukampa mtu nafasi tu, ukamfungulia mlango, ukamwambia zungumza matatizo yako, zungumza linalokukwaza, zungumza unalolitarajia, una fikra gani? Watu bila shaka wampenda mtu mwenye kuwafungulia mlango huo. Annasu yuhibbuna shukra watashjii, yaendelea, utahesabu mwenyewe. Watu wapenda shukurani na kushajiisha. Mwenye kukufanyia jambo ukamshukuru. Wala sikuwa tulipoambiwa na Mwenyezi Mungu kuna watu hufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na sifa zao wakifanya usema la nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kwenu malipo wala kushukuriwa. Lakini tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam Uislamu, tabia ya Uislamu liko hili la kuwa umepewa kitu umwambie mtu asante sana, jazakallahu khaira. Na Mtume akatufundisha ili upate barabara ya kumshukuru Mungu, jipe uzoefu kwanza za kushukuru wanadamu. Man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, asishukuru watu na Mungu amshukuru. Sasa annasu yuhibbuna shukra watashjii, watu hupenda shukurani na kushajiisha. Mtu amefanya jambo nshajiishe, simvunde moyo. Mwana amefanya jambo hata akikosea nshajiishe, simvunde moyo. Mafahamu? Watu hao hupendeza. Unahesabu mwenyewe. Lengine, annasu yuhibbuna alladhi yusahihu akhtaahum, watu humpenda yule mtu ambaye husahihisha makosa yao. Duna jarhi mashairihim, bila ya kujeruhi na kuchefua heshima yao ama hisia zao. Haya, wapenda kusahihisha, watu watakupenda. Manake alkamalu lmutlaq lillah, ukamilifu wa kipekee ni wa Mwenyezi Mungu. Mwanadamu si mkamilifu, waweza kukosea.
Sasa yule ambaye ana hamu ya kumsahihisha mtu makosa yake, watu humpenda mtu kama huo, lakini sikunsahihisha kwa kunjeruhi. Nini bwana, mambo unayoyafanya nyangarika wewe, sijui nini nini. Sasa ukawa hundungadunga kwa yale makosa, na hafai mtu kudungwa kwa makosa, hufaa mtu kusahihishwa kwa makosa. Na kwenye kusahihisha huingia kitu kimoja, naswaha. Naswaha lazima ziwe nyingi kuliko lawama, lakini sisi kwetu lawama nyingi kuliko nasaha. La mwisho, kama sikukosea, hili litakuwa la nane. Annasu yuhibbuna man yunadihim bi ahabbi asmaihim, watu humpenda mwenye kuwaita wao kwa majina yao. Mtu humpenda mtu akimuita kwa jina lake, yani mwite mtu kwa jina lake aliloitwa na mamake na babake, tena katika majina anayopendeza. Hupendwa mwenye kumuita mtu kwa jina lake. Kinyume chake tutakuja. Haya ni mambo manane ambayo watu huwa wanayapenda. Sasa ukimfanyia mtu alipendalo, bila shaka mwenye kufanyiwa atakupenda. Sasa hapa chukua kitu kimoja tu. Nimesema katika almuamalat ni mlango mpana sana katika vitabu vya fiqh, ni mlango mpana muamala, kwa sababu muamala unaingia katika kila upande. Hebu hapa tungie katika nini, hayatu zaujia tu. Mfano, sitaki kusherehesha kwingi. Hayatu zaujia kati ya mume na mke. Wasemaje? Mume akayachukua haya manane fitrian au jibilian, kiada, kidesturi, kiuislamu, haya mambo manane yapendeza. Sasa haya kimfanyia mke wangu, bila shaka atapenda. Na mke naye akaona haya manane kibinadamu, kimfanyia huwa atayapenda. Hebu niambia, maisha yatakuwa shwari ya kisampuli gani? Maisha yatakuwa shwari sana. Sasa mashakili yaliyoko katika mujtamai wetu au katika safari ya maisha yetu ya ndoa ni kwa kuwa sisi sote waume hatujui yanayopendwa na wake zetu, na wake zetu hawajui yanayopendwa na waume zetu. Sasa mambo hufanywa kimbirimifu, na pengine mke ataweza kukufanyia jema lipendezalo, lakini hawajui kwamba kwa lapendeza, ikawa mbalaa kwa mume, kwa nini umenifanyia hili, na ni zuri. Na kinyume ni hivyo hivyo, mke aweza kufanya zuri lakini likaonekana si zuri. Ndio hii michefuko sana katika maisha ya ndoa. Kwa hivyo, ili bahari iwe shwari, yaweke haya mambo manane ambao humfanya mtu akupende. Twende upande mwingine, qadhaya yakrahuha nnas, mambo manane mengine ambao watu wanachukia. Na hapo nitasimama nimwachie mzee wetu. Ikiwa manane umeyaona ndiyo anaofanya upendwe au yapendeza, kuna na qadhaya yakrahuha nnas. Sasa yapendezayo yafanye uvute watu, yanayotukiza uyaache. Wallahi la muamala utakuwa ni mzuri, kwa sababu utakuwa tumesomana. Hili hapendi afanyiwe, simfanyie. Hili apenda afanyiwe, tamfanyie. Salala. Lakini maisha yetu, lile usilolipenda ndilo ufanyiwalo. Hili silipendi, tutakufanyia makuruhi ya kufanyia. Hili nalipenda, kama utaliona. Hatuwezi kuwa na maisha mazuri wala hatuwezi kuwa na miamala mizuri. Sasa manane hayo yashike. Sasa tuangalie manane ambayo watu huyatukia. Annasu yakrahuna annasihata fil alan, watu hutukia kupewa nasaha hadharani. Ni kweli nasaha iko na dini nkunasihiana, lakini nasaha kwa mipango maridadi iliyowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia, japokuwa nasaha, ukininasihi hadharani na nkosa mmelifanya, naweza kukwambia bwana angalia lako, na nasaha.
Na pengine waweza kusema angalia, nampa nasaha, kisha naambia angalia lako, ana kiburi, na ukamtukana. Lakini angalia mivukuto imempeleka kuwa basi mbele ya watu, si ungekuja kwa nambia tu wanipa nasaha mbele ya watu. Ni hatari hilo la tukiza, usimpe mtu nasaha mbele ya watu. Mbili, annasu yakrahuna al-uslub al-mubashara fi an-naqd, watu hutukia usulubi ule wa moja kwa moja, yani ile kikwetu sema kumvasa mtu moja kwa moja Yani likitokea mubashara hapo kwa hapo ukaja ukamgonga nalo mtu, si kwamba hayaji hayo, uwezekano wakati mwingine yakaja, lakini kwingi kwataka isiwe moja kwa moja kumwasha mtu, hilo latukiza, kwa sababu mbele ya watu hata mtu asiyezoea kujibu, lakini maadamu umentolea sauti mbele ya watu, asema hapana, atakujibu. Na ni kweli. Lakini angalia kando ukamwita, wallahi alazim, aweza kuambia jazakallahu khaira, Mungu akujaze khair. Lakini aweza kuwa mtu humsikii sauti yake kujibishana na mtu, lakini ukaja wewe ukarekebisha kwa sauti mbele ya watu kile kishindo hanja mnini, asosikika kusema katika mazoea yake, siku hiyo utamsikia usema mpaka ushangae, kumbe fulani naye pia husema. Imembidi kwa sababu hizo nasaha zako umempa hadharani. Sawa. Kisha sema annasu lingine yakrahuna, watu huchukia wale watu wanaoangalia upande mmoja tu. Mfano, mimi taangalia makosa tu, kosa analolifanya fulani mimi nitaangalia makosa tu. Basi ilikuwa kuchazama makosa tu ukawa huoni mema ya mtu, havutiki. Si haki kufanya hivyo. Mtu hawi na makosa tu, hupacha na wema. Nimalizie na katika Uislamu wetu haukudharau wema wa mtu, hata mtu kama ameshehenesha maovu. Takupa mfano, kulikuwa na mlevi mmoja wakati wa Mtume SAW sallam. Haki ya Mungu, alikuwa si mlevi, ni mauti. Huyo alikuwa halewi, alikuwa akilewa kihakika. Wacha walevi wetu hulewa tu kujitendekeza, lakini kuna watu wakiamua kulewa, shekhe, yeye mwenyewe zikichachuka fikra ikimjia, mbona nilikuwa kizungumza nawe wakati ulikuwa umelewa hukunifahamu? Aweza kuambia ilikuwa ni wewe. Basi mimi nilikuwa niko watu 10 wamenisimamia mbele yangu na ni mtu mmoja. Huo ndio huitwa mlevi. Achi mlevi ki... Kwa hivyo wako walevi. Sasa huyu jamaa alikuwa siku zote nchakari, akapelekwa kwa Mtume Muhammad, akapigwa mboko siku moja. Mlevi, ndugu zangu, nisikilizeni dira ya dini yetu. Akatiwa mboko, akaatwa. Baada ya siku mbili tatu akakokotwa tena, akapelekwa kwa Mtume. Mtu wako huchakari. Kaambia achiwe tena mboko, akachiwa tena. Baada ya wiki moja akakokotwa tena. Sasa katika siku ya tatu kuna mmoja katika masahaba za Mtume akamwambia, yani kimaana kikwetu, sisemi ndivyo alivyonena, lakini kimaana sisi tutafsiri, basi mpaka lini utakuwa huletwa akitiwa mboko akirudi ulewa, letwa akitiwa mboko akirudi ulewa? Si mwapize Mungu ampelana. Akaambiwa nani? Mmoja amwambia Mtume, si umwapize ampelana. Allahu akbar. Liko neno nililoliona Mtume kumwambia, la taftah lishaitani baban, usimfungulie mlango shetani. Imagine ni mlevi chakari, usimfungulie shetani mlango. Lakini lililonukuliwa kisahihi ambalo sikuwa na wasiwasi nalo ni Mtume aliwaambia, muacheni, si muwapi. Kwanza hilo, usimfungulie shetani mlango, usimpe mtu laana tu, yaweza laana ikakurudia wewe.
Lakini akamwambia wallahi, Mtume alitumia wallahi, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, sinjui mwanamume huu isipokuwa mpenda Mungu na Mtume. Sinjui mwanamume huu isipokuwa mpenda Mungu na Mtume, na ni mtu chakari chakari, na amepigwa mboko mara tatu. Lakini kama ingekuwa ni ulimwengu wetu wa leo, siku zote kuja mahakamani tu, siku zote si ntupe shimo la tewa tu na sisi tu tupumzike. Kukapatikana na Waislamu, nani anayeunga mkono? Sema sote nchie jela. Sivyo, tukimzungumza Mtume katika dawa twanzungumza ni Muhammadu Rasulullah, hatunzungumzi Muhammad Bahero wala Muhammad Mbwarahaji wala Mbwaramale wala Mbwaranani, Muhammadu Rasulullah. Akaambia msimfungulie shetani mlango, mtu huu simjui isipokuwa mpenda Mungu na Mtume. Angalia ha mapenzi ya huu mlevi kumpenda Mungu na Mtume aliditia katika mizani. Rasulullah akamwambia ngwema aliufanya. Mimi na wewe tumefikia hapo, mema mangapi mimi na wewe tutafanya? Nyinyi kina mama mwafanya mema mangapi? Leo atoke jirani wako aje akusimulie kwa uovu mmoja uliocheleza kibinadamu, afinike mema yote. Pengine akatoka mwenzako, basi mtukane mwenzako hivyo, maskini mtu wa ibada haondoki swalani. Ibada gani alifanyazo? Unacha ibada hata kabali kama huo si uzuri huu. Mungu ndugu yako Mungu ndugu yako hata kabali yote hana ibada na sasa achi swali haondoki swalani, majilbabu mane ni mvue jilbabu mvae miniskirt, sasa ndio utaona raha. Sasa sisi uharibu hapo, lakini tukinsoma mtume ni mtume, hakwambia musimlani hata kama ni mlevi. Mlevi Mungu wake ni nani? Kina mama wanaovuta bangi Mungu wao, wazinifu Mungu wao, washirikina Mungu wao. Basi wote mwaja wa Mungu, mlevi, mushirikina, wote waja wa Mungu. Tusende mno na ni mengi sana na nataka nisikilize. Kwa hivyo watu hutukia mtu uko upande mmoja tu, yeye huangalia maovu tu, angalia maovu tu. Hivi mimi sina wema ninaofanya kwa Mungu wako? Jamani, chupeni nasi nafasi. Sina wema ninaofanya kwa Mungu. Mema yote niliyoyafanya yote yamebadilika kwa sababu ya kucheleza kwa uovu mmoja. Si haki. Annasu yakrahuna man la yazallat, watu humtukia yule ambaye hasahau cheleza. Mmekukosea husahau, mmecheleza basi ukawa husahau. Kila munasaba ukija, ule fulani mwangalie vile vile, alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi. Bwana we, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kwa watu tulionao na aliabudu tende kumesahauliwa, hatajiwi tu Umar bin Khattab chungasema la radhiyallahu anhu, lakini waliabudu tende uliposikwa na ndao kanla Mungu wa tende. Hakuambiwa ni hivyo. Annasu yakrahuna man yuamiluhum bisti'la, watu hutukia wa mtu mwenye kuwafanyia wao miamala kwa kujikuza na kujikwaza. Wataka kumfanyia mtu muamala lakini kwa kuipanua. Kwa nini? Na mara kesho kutwa sema nilikufanyia hivi, wewe ulikuwa huna nguo za sikukuu kakununulia, ulifukuzwa kakulipia fees, nikafanya hivi nikafanya hivi. Yote hayatakikani, wallahi billahi taala. Angalia hata muhitaji, mimi ikiwa nahitaji, na kweli kuna watu wahitaji sana, lakini juu ya kuhitajia kwangu sipendi uniaziri katika kuiziba ile pengo la mahitaji yangu. Nitaka chakula mimi kwa sababu andaa vanangu, basi kwa kuwa mimi muhitaji kwamba ili nikupe mpaka ufanye kadhaa mpaka ufanye kadhaa, basi mimi hudhalilika kwa kurekodiwa, hudhalilika ni mpaka unga unipao niwe mpaka haiendi hivyo. Nahitajia lakini sitaki izara katika kuhitajia kwangu. Waislamu watukufu, maliza matatu. Annasu yakrahuna man yatasarra'u fi tawbihi wat-ta'nib, watu hutukia yule mwenye kufanya haraka kukejeli na kulaumu. Mwasemaje hapo? Sharia yetu ni sharia mzuri. Haraka kulaumu, lawama nyingi, kejeli nyingi. Usinikejeli, usinilaumu, nasihi uniondoshe kwenye kosa. Ukinilaumu sana na ukinikejeli, takwambia ni hata ndipo tahukumiwa na Mungu, na haitakikani hivyo. Tunatakikana sisi turekebishane. Umeona haya mambo ikiwa yatukiza, tukiyaepuka muamala utakuwa mzuri. Annasu yakrahuna man yatamada fil khata, Watu hutukia yule mwenye kukiuka mpaka katika makosa, makosa tu, makosa tu, makosa, makosa, na kuyadhihirisha tafanya. Kana mmoja wambia haswali, kuna watu hawadarin swala, kuna watu majumba yao hakuna miswala salala, kuna watu majumba yao hakuna mswahafu. Na ukimwambia mtu huyo, mwambia basi mbona uswali, roho hazikushika pahala? Jawabu, swali wewe. Haa, sikwambia unijibu swali mimi uswali, taka nawe uswali, tuwe huswali pamoja. Swali wewe. Si niliwatolea kisa kimoja, kuna jamaa mmoja, ni kisa kilichotokea. Alikuwa ni mjauri sana, lakini Mungu mwenyewe ni mja wake, kaambia wewe na ujauri wake takupeka Maka, simpeke ambaye ni nyenyekevu. Akaenda Maka siku hiyo, na nyinyi usema kwamba kwa Maka mpaka mtu aitwe. Basi siku moja aliitwa mtu jeuri kweli kweli, Mungu alimuicha yeye, kaambia ndoo hiji na ujeuri wako. Sikia? Basi akaenda maskini akahiji, na naam, alihiji. Picha aliyoitoa alipokuja chuka tafsira kwamba kwa kweli aliichwa kwa ujauri wake, na akaenda akahiji kwa ujauri. Akahiji. Siku ile yuingia, alipiga simu kwa walimu fulani, akamwambia njooni munichukue airport kwa Zefe. Yes, huko ndiko kuhiji kijauri eti. Njooni munipokee airport kwa Zefe. Kukatoka madarasa fulani na mabendera na vigoma, kwenda kupokewa rais mtarajiwa wa ujauri wa kuhiji. Akapokewa kwa zidafe, akachua garini, akaletwa. Akazungumza kuzungumza maneno ya kijauri, sikuona haya Maka, sikuona haya Maka, na mwando kwenda Maka. Naenda Maka nkuhiji siku mbili tatu, akarudia, amekwenda kwa hifadhi yote. Haya hakuna Maka hii, sikuona mimi Maka. Jamaa kama tumekuzoea. Aliporudi baada ya wiki mbili hakuingia tena msikitini. Huyo Mwenyezi Mungu ajua atakavyomfanya, kwa sababu uko mbele za haki. Wallahi, kuna jamaa mmoja akaenda akamwambia, baba, wewe umeenda hija kufucha dhambi, sivyo tunavyosema? Isiwe una kufucha dhambi mpaka uende hija. Huku chini ya miti bakarani hakufuchiki madhambi. Ukifacha madhambi, hata ukitaka kufuchiwa, maadamu uko chini ya mibuyu na mihembe na minazi, hayafuchiki. Au sio lugha inayotumika hiyo? Uenda Maka kufucha dhambi. Basi ni hatari, si lazima tuna madhambi hapa. Manake hachuenda Maka au si? Si Maka tu kufucha dhambi. Ataka ufuche dhambi ulipo, kwa sababu ndiye Mungu alokuumba, hataki kufanyiwa dhambi na akakuweka atakapo yeye. Hivi hapa tulipo ni alipotaka Mungu. Basi waweza kufucha dhambi hapa hapa bila kwenda Maka, na waweza ukapata thawabu za Maka na hukwenda Maka. Ndio dini yetu. Thawabu za kutoa zaka hukutoa zaka, thawabu za jihadi hukupigana jihadi. Wallahi alazim, innamal a'malu, na Mungu atakuhukumuni hayo. Basi akatoka kumalizia, akaenda kumwambia baba, mbona huendi kuswali? Ha, mwanangu, mimi babako naelewa ya kwamba kuwa mimi natoka hija, nshahiji, ina maana wewe hata hija hukujui. Ule mwana maskini akaenda kawatolea mwenye kusikizana na wao, hele ndakazungumzeni na babangu, atoka hija ni aibu bwana, atoka hija na mambo anayoyafanya tena kwa mwezi mmoja tu. Basi hiyo delegation iliyofanywa kwenda kwa huu bwana walijuta. Wakaenda wazee fulani wakaenda kumwambia, bwana, tumekuja kupa nasaha, umerudi kwenye makosa tena mwezi juzi tu watoka hija, na umetuambia hija hakuna hiki hakuna hiki, tukakusikiza. Leo umerudi kwenye yako kinamna hii, mulitakalo jambo gani? Sikia jauri. Kaambia la, huonekani msikitini, huona swali nini nini, huaibisha watoto wao. We alipoambiwa kuwa taka urudi rudi msikitini uswali, asema swalini nyinyi tena namna mtakavyoswali mutanifikia mimi nilivyoswali. Mimi nimeswali Maka, mimi nimeswali Maka. Wajua kwa nini kusema hivyo? Pengine hamupo nyinyi. Mwajua kwa nini kusema hivyo? Awaambia wale waliofanya maandamano kumwendea kwamba swalini nyinyi, Mimi nishaswali Maka, kwani hata mukiswali swala zenu kama nza Bakarani ama nza Mtopanga ama nza Kisauni kwa jumla, mutanifikia mimi? Mshepata sio? Manake huyu mwanamvuli wa shani nkana kuambia nimekaa Maka karibu siku 10, siku 5 haramu ya Maka, kakana siku 5 haramu ya Madina. Mwajua haramu ya Maka swala moja kwa ngapi? Kwa 100,000. Mmekaa siku 10 kwa vipindi vitano, swala zenu za Bakarani mpaka mupige hatua kweli kweli mpaka munifikie. Uskut, mimi nisha swali kutoka Maka. Imekuwa kana ule mchunzima mwingine tulienda naye kwenye lima moja, aletewa maji, osha mikono. Niliosha mikono toka niko Makkatul Mukarrama. Ukiosha mikono uko Maka, hii mikono haichafuki tena? Au ikiwa uliosha mikono kula chakula Maka, basi tena huwa hakuosheki tena, mikono ishakuwa twahara mpaka ufe. Mama wangu, tuna miujiza katika maisha yetu, na tuna watu ambao huitwa watu alowaumba Mungu atakavyokuwa watu sampuli hiyo. La mwisho, annasu yakrahuna man yusibu alfadla linafsihi, watu huntukia sana mwenye kunasibisha kuitegemezea fadhila kwa nafsi yake. Umefanya mwana kufanya, lakini usiseme nime nime nime, mimi mimi mimi. Hii mimi mimi haifai. Shetani ndiye alofungua mlango huu, mimi ana khairum minhu, mimi mbora kuliko yeye. Umeniumba hivi ukamuumba vile. Umeuona huo msikiti? Mimi. Umeiona hiyo madrasa? Mimi mimi mimi. Ha, asema sisi. Hakuna anayestahiki kusema mimi kama Mungu, lakini angalia, hakusema mimi mimi, amesema sisi, kama ambao wameshirikiana na yeye katika kutenda. Angalia inna anzalnahu fi lailatil, aliko Mungu hawezi kusema ana anzaltuhu fi lailatil qadr, mimi nimeiteremsha Qurani katika lailatul qadr. Akasema inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa wewe Muhammad kheri nyingi. Alikuwa hawezi Mungu kusema ana a'taituka, uslubu ta'dhim wala adhamata min Allah. Lakini sisi tukifanya mpaka mimi hutukiza hilo. Sasa ham manane na haya manane, sherehe ya haya nitakuja kuwazungumza kwenye kongamano lile ambalo ustadha atanikumbusha au wenyewe nafikiri wameakhirisha maskini kongamano lao kwa sababu wakuja kutusapoti sisi hapa. Kwa hivyo tuna haki siku ya kongamano lao sisi tujitokeze kwenda kwa hii mihadhara. Haya nitazidi kuyafafanua mbele ya safari, lakini jua yapendezao kwa watu, jua yatukizao kwa watu, ili uvute muamala mzuri kwa takamano nzuri. Mungu awajaze kheri. Nimefanya ufunguzi, wacha nimpe nafasi mzee wetu, shekhe wetu aloshirikiana na sisi toka tuanze hapa mihadhara, kuacha shughuli zake. Hajawahi Sheikh Abu Hamza, Mungu amuhifadhi, kumuita akawa na shughuli asikate shughuli yake kwa ajili yetu. Hakuna, toka tuanze mpaka leo. Na akipenda Mwenyezi Mungu tutashikana hivyo hivyo ila akhiri lahdhati min hayatina inshallah, na tutangamanishe sisi na yeye na nyinyi nyote katika Firdausil Ala inshallah. Nampa nafasi na nina hakika tutafaidika zaidi, kwa sababu mada za tarbia na miamalati ni pahala pake hapo. Mungu awajaze kheri kwa kunipa masikizi hayo. Wacha nimpe nafasi al-akh, fadhal mashkuran.